Watazamaji wa Didas TV kwenye kipindi chetu cha OpenMic. Yes, leo nimemvutia waya mwigizaji wa Move, mwigizaji ambaye anafanya vizuri upande huo hapa USA, ambaye anafahamika kama Alenga the Great. Napiga naye mastori, peni naye mic za Didas TV kufahamu mengi zaidi kutoka kwake na why ilikuwaje kwa mwigizaji na mambo mengi kibao ambayo yanaendelea upande wake wa kuigiza mambo kama hayo. Endelea kutufollow, kusubscribe kwa update nyingi kibao na mtakuwa umetisha zaidi. Yes, leo tuna OpenMic na Alenga the Great. Habari za saizi brother?
Salama salama za saizi huko.
Ya ni nzuri. Ah, sijui unatokea pande zipi?
Mm.
Nianze kwanza na
Mi naishi Texas, yani Houston, Texas hapa.
Oh, okay.
Ndipo nipo.
Yes, wengi wanakufahamu sana kama Alenga the Great.
Yep.
Nahitaji kufahamu majina yako kamili ni nani?
Ndio. Majina yangu kamili ni Alenga Aochilize. Yeah, Alenga Aochilize, but majina ya nani ya sanaa ndio hiyo Alenga the Great Pioneer, sasa hivi wananiita Pioneer.
Yes, Alenga the Great ilikujaje kwenye majina yako? Umepewa na mtu au wewe mwenyewe tu umechagua hilo ukaona hili nikienda nalo mjini itakuwa poa zaidi?
Yeah, Alenga the Great limekuja kufuatana na kazi yangu ambayo ninayoifanya ya sanaa, na hiyo ni mara baada ya kupata ushawishi kidogo kwenye movie zetu hizi ambazo tulikuwa tunaziangalia, lakini pia The Great nimeona kwamba niweze kuita The Great kwa sababu mtu waga wanasema kwamba ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kwa hiyo mimi najiona kwamba ni mtu mkuu, why nisijiweke Alenga the Great? Kwa hiyo ndo hivyo, nikaona tu niende, yani nipite nalo hilo jina.
Yes, we ni mwigizaji ambaye unafanya vizuri upande huo hapa Marekani, hata nje ya Marekani pia watu wengi wanakufuatilia.
Yeah, na mpaka sasa hivi. Ndio.
Yes, nahitaji story kwa ufupi zaidi. Uligunduaje kipaji chako na ulikuwaje mwigizaji? Nahitaji kufahamu. Wengi maybe wangetamani kujua why Alenga the Great alikuwaje Alenga the Great, mambo kama.
Yes. Alenga the Great, nimeanza kuigiza kabisa mateatre kwenye makanisa, kwenye shule. Kipindi hicho bado tulikuwa tunaigiza, tulikuwa hatuigizi na kamera, tulikuwa tunafanya tu mateatre tu. Ilikuwa ni back home kambini kule Kenya. Kwa hiyo nilivyofika hapa nikachukua muda kabisa, sikufika tu na kuanza kufanya movie. Nilikaa kabisa nikaanza tu kuangalia angalia, kufuatilia wenzangu ambao walikuwa washaanza, lakini rasmi kabisa nimeanza kuigiza sasa hapa hivi mbele ya kamera 2020, yani 2020 hiyo. Yeah. Kwa mpaka sasa hivi bado naendelea kuigiza na naona kwamba ninaipenda, na hivyo yani kadri siku ninavyozidi kwenda na ndo naona kwamba nazidi kuipenda hii kazi. Yeah.
Yes, na before kabisa hujaanza kazi na umeingia kwenye kazi, nahitaji kufahamu challenge gani ambazo zilikuwa ngumu sana ambazo ulikabiliana nazo kipindi kabisa ndio umeingia rasmi kwenye masuala ya kuigiza.
Challenge kabisa ya kwanza ilikuwa ni kuhusiana na, unajua mimi nimeanza kuigiza tokea niko na miaka 20, yeah, ndio nimeanza kuigiza 20 au 21 hivi.
Yeah.
Kwao bado ukiestimate hapo nilikuwa ninasoma. Kwa hapo unakuja kujikuta kwamba huko una focus kwenye masomo, lakini pia unajikuta tena una focus kwenye kuigiza. Kwa hiyo jambo la kwanza ilikuwa ni kufocus kwenye hiyo mambo, unaona unajikuta kwamba yani muda mwingi unatumia kwenye masomo, lakini pia hivyo hivyo tena unatumia tena muda tena mwingi kwenye kuigiza. Kwa hiyo unajikuta kwamba unatumia vitu viwili tofauti kwa wakati mmoja. Kwa hiyo najikuta kama nimechanganyikiwa hivi. But all in all ilikuwa ni experience ambayo ilibidi nipitie ili kuweza kukua, ili iweze kunikomaza, na mpaka sasa hivi nimekomaa kisanaa zaidi. Hiyo ilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, unajua kipindi fulani tulivyoanza, watu walikuwa wanatuchukulia nyinyi ni waigizaji tu, yani nyinyi yani mnafanya tu kujaribu, lakini hamko consistent katika hiyo kazi, unaona, yani tunafanya kwa sababu ya kuibia sehemu fulani. So hiyo ilikuwa yani kupata watu ambao watakaotuamini na watakaotupokea ilikuwa ni pia ni challenge kubwa sana kwa sisi waigizaji ambao tulianza, kwa sababu nakumbuka nilivyoanza mimi nilikuwa kwenye kundi. Kwa hiyo kundi haikupita hata siku ngapi au miaka ngapi ikavurugana. Kwa hiyo ikabidi sasa kila mtu achukue 50 zake, kila mtu aanze kuunda mambo yao kivyao huko, unaona. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na mimi mwenyewe nimesimama na mpaka sasa hivi bado naendelea. Kwa hiyo mambo ya kwanza, ya pili, ya tatu ilikuwa ni kuhusiana na, unajua mimi ni mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo kwa hiyo inanipatia challenge kidogo kuweza kufanya kazi yangu jinsi ambavyo inavyotakiwa, kwa sababu mimi mtoto wa mchungaji, na watoto wa mchungaji tunakuwa tunahesabika kwamba ni watu ambao tumelokela. Sasa jinsi ambavyo nimeanza kujiingiza kwenye haya mambo, mimi sasa ndo kabisa kabisa kabisa. So hiyo ndo challenge kubwa ambazo ninapitia katika tasnia yangu hii, safari yangu ya uigizaji, but namshukuru Mungu nazidi ku overcome mambo yote ambayo yanapitikana katika hii safari. Yeah.
Yes, na kama ulivyosema pia we ni mtoto wa mchungaji, labda wengi wangehoji kwa nini umechagua kuigiza kuliko labda maybe kutarajiwa kuwa pastor hapo baadaye. Unaweza ukawajibu kitu gani?
Yes, mimi nitawajibu ni kwamba unajua Mungu kwenye Biblia wanasemaga kwamba kuna andiko moja ambalo nilisomaga kwenye Biblia, hiyo ni Waefeso 4:11. Alisema kwamba naye aliwatoa wengi kuwa manabii, akawatoa wengine kuwa wachungaji, akawatoa wengine kuwa wainjilisti, wengine maaskofu, unaona. Kwa hiyo hao wote ni watu tofauti, lakini wanafanya kazi moja ya kutangaza Injili. Kwa hiyo mimi nafikiri ni njia tu yangu tu ambayo Mungu amenionyesha niweze kupita hii njia kuweza kuifanya ile ile tu kazi moja, unaona. Kwa hiyo mimi ni mwigizaji, ni mtu ambaye ninafundisha kupitia filamu zangu, japokuwa wengi sasa hivi wanaona kwamba movie ambazo mimi nacheza ni movie ambazo yani zinafundisha sana kwenye mambo mengine, sio kwenye mambo ya Mungu. Lakini mimi niseme tu kwamba mimi ni mwigizaji, nitaweza kufanya kazi ambayo inayotakikana kwa muda na saa ule ambao mimi mwenyewe ninajisikia, unaona. Kwa hiyo mimi niko tu, mimi ni mtoto wa mchungaji, lakini pia nitafanya hii kazi kwa jinsi ambavyo yeye Mungu amependa mimi niweze kufanya hii kazi, kwa sababu naamini kwamba Mungu ndo ambaye ameweza kunichagulia hii kazi niweze kuifanya, unaona. Kwa hiyo nitafanya hii kazi kwa hii njia ambayo ya kufanya sanaa filamu, unaona. So ndo hivyo.
Yes, tukizungumzia movie zako, ni mimi ni mtu ambaye wa kwanza kabisa na kufuatilia sana peji zako na mitandao yako ya kijamii.
Ndio.
Yes, nisikupeleke mbali. Kuna klipu baadhi ambazo zilisambaza hapo nyuma za, I don't know, mlikuwa location au kilikuwa kipande cha movie yako ambao mlikuwa mnaigiza. Kidogo kilienda viral sana mpaka watu wengi wakazungumza mtoto wa mchungaji. Baada hapo tukaona sijui umeenda kanisani kuomba msamaha na nini. Unahitaji kufahamu why ile clip ilikuwaje, mlitengeneza kuwa kama kiki ama ni kitu ambacho kiliigizwa kwenye movie zako na kilikuathiri kiasi gani kwenye jamii labda na wale watu wako wa karibu ambao wanakuzunguka?
Yes, kwanza niseme kwanza hii jamii yangu ambayo niko hapa sasa hivi nayo, ambayo naishi nayo hapa Marekani, ni kwamba hawaamini katika movie, lakini mimi nitajaribu kufanya kadri niwezavyo ili kuweza kufanya hii kazi na kuaminika kwa watu, kusema kwamba hii ni kazi kama kazi zingine, unaona. So kipindi kile tulikuwa tunashoot movie, ile ilikuwa ni movie kabisa, lakini watu wengine walichukulia kama ilikuwa ni serious, walichukulia kwamba eti huyu jamaa ashaanza kuenda njia ambazo sio hizo, Jamaa ameanza kulokela, jamaa ameanza kuonyesha vitu vya ndani anavyoonyesha nje, unaona. Kwa hiyo ile ni kitu ambacho kwa jamii haikuchukuliwa vizuri, lakini mimi nilikuwa nafanya kazi na kazi yenyewe ilitoka, lakini japokuwa ilikuwa ni ya dakika kama 11 hivi, ilikuwa ni kazi, haikuwa ni full movie, ilikuwa tu ni ka short film. Nilifanyaga kazi na nadhani jamii tu ndo ambayo haikuelewa tu vizuri, lakini nafikiri ilikuwa ni kazi na nilifanya kazi ikakamilika, na mpaka sasa hivi iko YouTube. Ndo hivyo tu, so siwezi sema mengi kuhusiana na hiyo jambo ambalo lilipita, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yalisemekana tu sana, watu walisema mengi, watu waliona mengi. Lakini kitu ambacho tutakachosema tu ni kwamba ile ilikuwa ni kazi, wala haikuwa kitu ambacho kinahusiana na mimi personal kabisa, eti wanasema kwamba eti ule mwenye tunamwona pale na ndo anakuaga vile vile. Hapana, ile ilikuwa ni kazi.
Mhm. Yes, na wewe ni mwigizaji ambaye mara nyingi nikiangalia kimtandao ya kijamii zaidi unakuwa mtu wa, yani watu tuseme wanakushambulia, wanakulinganisha, mambo kama hayo.
Yes.
Kuna movie yako fulani ambayo uliachia, sema kwa haraka haraka jina litakuwa limenipita, ina maudhui fulani hivi ya kama kichawi hivi, niseme kama hivyo. Wengi wakawa wana comment sijui umekopi sijui nini, mara unamuiga Kanumba, mara unamuiga, yani maneno yakawa mengi sana kwenye mitandao zaidi, unatikisa kabisa mitandao.
Okay.
So nahitaji kufahamu uwaga unachukuliaje mara nyingi ukiachia kitu au ukiachia movie inaongelewa sana, wengine wanalinganisha, wengine wanasema kakopi hivi, na unadhani why mara nyingi watu wanakuwa wanakuzungumza kwa njia hiyo?
Ndio. Mi nafikiri kazi nzuri huwaga inajiuza yenyewe. Ukiona watu wanaanza kuongea hivyo, basi ujue kazi imewafikia. Na kwa upande mwingine niseme kwamba siwezi kataza mtu aseme kile ambacho anachojisikia kusema. Unaona kile mimi nafanya kazi, lakini mashabiki wenyewe ndo ambao wanaangalia, na wao tena ndo ambao watakaotoa comment, na wao tena ndo watakao judge. Unaona, na mimi napenda kile kitu ambacho yani ninapenda kile kitu ambacho ninakitoa kwa jamii alafu watu wanakiongelea. Unaona, kwa hiyo mimi nachukulia tu poa tu and ninaheshimu comment zao, ninaheshimu jinsi ambavyo wanavyosema, na mimi waga ni msanii mmoja ambaye nakuwaga tu kimya tu, sikuwagi najibizana na mtu yoyote. Ko wakisema mambo yale waga ninachukua tu notes, ninaandika comments zingine baadhi chini. Wengine wanasema kwamba okay, mlizingua hapa. Pale ambapo wanasema kwamba nilizingua, naandika chini ili next time nikifanya project ninachukua yale mawazo ambayo walisema, ninachanganya na ya kwangu, naenda nalo hivyo hivyo. Tena mwisho wa siku natoa kitu kingine kizuri zaidi. So mimi waga ninawaangalia tu, naenda pia ninapenda jinsi ambavyo watu wanavyonizungumzia vile, ya kwa sababu mimi sina jinsi, mimi ni kioo cha jamii, hivyo watu wataongea kile ambacho wanachojisikia. Unaona, kwa hiyo jinsi ambavyo ninavyofanya kazi na ndo kazi zangu zinawafikia watu tofauti tofauti, na ndo watu wanatoa maoni tofauti tofauti hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sina lolote la kuweza kusema.
Mhm.
Kitu ambacho nitakachosema tu ni kwamba waendelee tu kuwa wanaangalia movie, na pale ambapo pana makosa wanasema, pale ambapo tunahitaji kufanya juhudi au kuongeza vitu vingine wanasema. Kwa hiyo mimi sina chochote cha kuweza kusema, cha kusema tu ni kwamba waendelee tu kusema na kazi zingine nzuri zinakuja soon. Yep.
Mhm. Yes, na ushawahi kutengeneza mazingira hivi kama ya kikiki kwa ajili upush kazi yako?
Kutengeneza mazingira ya kiki hiyo sijawahi, ni kwamba inakuwa inatokea tu coincidence tu, yaani inatokea kwamba sisi kwenye location tunafanya hivi, lakini tukishafanya hivi wale ambao watakao rekodi, nadhani kuna ma behind the scene ndo zinakuwa zinatoka, watu ambao wanarekodi kwenye simu ndo waga wana uzoefu wa kuvujisha hizo clip. Lakini sisi, mimi nikikuwa ninafanya kabisa, waga ninafanya kwa sababu ya movie ya kazi yangu ambayo nafanya, lakini wengine sasa ambao tuko nao kwenye location ndo waga wanachukua simu wanaanza kurekodi, then wakisha rekodi kabla hata movie ambayo tuliigiza haijatoka, wao tayari washatupa nani mtandaoni. Sasa ni jambo ambalo linakuwa linanikosi sana na linaniumiza, kwa sababu watu waga wanajua nini ambacho kinachokuja kwenye hii movie, unaona. So watu wengi waga wana nani, wanasema mambo mengi tu, lakini kitu tu ambacho nitakachosema tu ni kwamba haikwagi ni kiki. Mimi sijatengenezagi kiki, ni vitu tu vyenyewe tu vinakuwa vinajiunda tu wenyewe. Nikikuwa location na watoto wazuri, basi tayari hivyo vinaenda hivyo.
Mhm. So Recho mnatengeneza naye move au unatoka naye kimapenzi?
Yeah.
Au ni mtu wako, au labda mchumba wako na nini?
Kutengeneza na mtu movie, kaka, hiyo ni
Kwa sababu kuna clip ambazo zinasambaa mpaka leo. Ni kama mko naye kimahusiano ya kimapenzi, ndio maana nahitaji kufahamu ni mtu wako au labda mnatengeneza naye movie labda.
Okay. Recho ni msanii mwenzangu, pia ni mtu ambaye yani nimetokea kufurahia naye kabisa. Yani sijui niweke aje,
Unaweza uka ni mpenzi wako au vipi?
Niseme ni mpenzi wangu kwa sababu na mimi sioni kama ni vibaya mtu kuweza kutoka na mwigizaji wake.
Okay.
Yeah.
Una muda gani naye sasa hivi? Mahusiano yenu yana muda gani sasa hivi?
Yana muda tu mrefu tu, yana muda mrefu.
Oh, muda mrefu. Kipindi hichi ndo mmeamua yawe wazi, yalikuwa private kidogo.
Yeah. Tumeamua kuweka hadharani, maana maneno yalikuwa mengi, mara hivi Recho hivi na hivi, mara hivi na hivi. Sasa sikukuwa napenda vile jinsi ambavyo walivyokuwa wanaongelewa, eh. Kwa hiyo kwa kutaka kuweza ku shut down mambo yote ambayo yalikuwa yanatendeka kwenye mitandao, basi acha tuweke hadharani watu waweze kujua, na ndio mpaka sasa hivi watu wanajua.
Yes, na unaweza ukamzungumziaje japo kwa dakika moja tu, unaweza ukamzungumziaje ni mwanamke wa aina gani, mambo kama hayo.
Yep.
Unaweza ukamwambia kitu gani? Yeah.
Yeah. Kwa mtu ambaye asiyemfahamu Recho, kwa sababu uwaga tu naona tu kwenye mtandao watu wanasema za kwao eti Recho ni yani ni mtu ambaye ni wa tofauti sana, lakini kwa mimi jinsi ambavyo nimekaa naye ni kwamba Recho ni mtu mpole sana, mtulivu, ana heshima.
Yeah.
Recho ni mtu ambaye ni mshauri mzuri. Kuna baadhi ya mambo ambayo pia waga ananishauri kwa mimi kuweza kufanya. So ni mpole, anashauri vizuri, ni msikivu, eh. So yeah, sioni mambo yote ambayo watu wanakuwa wanasema kwenye mitandao kule Recho anayo, sijaona na
Pia unampenda sana, si ndio hivyo, si brother?
nampenda, simchukii, nampenda, yani nampenda Recho, ndio.
Mhm.
Yeah.
Okay. Yes, kwenye tasnia ya movie ukiangalia unadhani kipi kimemiss na unadhani ambacho labda wewe ukija ukifanya itapushi tasnia ya movie na movie kupanda juu ama tasnia ya movie kuendelea kupiga hatua zaidi zaidi. Unadhani kipi kimemiss na unakiwaza kuja ukifanya siku moja ili kipushi tasnia?
Tasnia yetu sasa hivi ya movie niseme hivyo,
Yeah.
kuna kitu kimoja ambacho tukiungana sisi kama wasanii alafu tuje kukifanya, nadhani tutakuwa juu sana. Kwa sasa hivi bado tunajitafuta. Naona wasanii wanajitahidi kwa kweli, yaani ni shukuru ma producer, ma director, watu ambao wanaoumiza kichwa ili kuweza kuleta kitu katika jamii ili waweze kuona. Ninawashukuru sana watu wanajitahidi, lakini kitu ambacho tunachopungukiwa sasa hivi ni kukua, wanasema yani kuleta vitu ambavyo vina ubora, vitu ambavyo vina ubora na pia vina uhalisia ndani yake, unaona. Kwa sasa hivi kuna watu ambao wanafanya tu movie leo, kesho imeisha, kesho kutwa wanaposti, unaona. Hilo ni swala ambalo mimi silaumu. Najua Marekani watu wako busy sana, watu wako na maschedule tofauti, lakini ukikuja kwa upande mwingine movie huwezi kuandaa kwa siku 2, siku 3 au siku 4, utakuwa umedanganya. Movie huwezi andaa, unaona. Kwa hiyo watu kuchukua ile muda Kuandaa kazi ambayo ina ubora na quality nzuri. Waga sasa hivi tasnia yetu maproducer yani waga hawafanyi hayo nani hayo mambo, unaona, unakuta watu tu wanachukua na ile tu location tu siku mbili siku tatu wanatoa kazi, lakini hayo ni mambo ambayo tunapungukiwa sana. Tukikuwa tunafanya kazi, tulikuwa tunachukua muda at least hata wiki mbili kufanya kazi na inakamilika, unaona. So hata hiyo wiki moja kwa movie ni ndogo sana, unaona, lakini tulikuwa tunajitahidi tu kuweza kuleta kitu nzuri kwa jamii, alafu nadhani tu tukifanya tu kazi nzuri tutaona jinsi ambavyo mashabiki watakavyotupokea, unaona, kwa sababu naamini kabisa katika kazi nzuri, ukifanya kazi nzuri jamani, yani utaenda hata bila hata kutumia nguvu kubwa sana kuweza kupush kazi yako. Ya kwao na washauri tu wasanii wenzangu, madirector na maproducer, tukiwa tunachukua muda katika kuweza kuchukua hizo ma ideas, kuandaa kazi, kuandaa pia wasanii, kwa sababu wasanii ambao wanaocheza kwenye filamu pia wanahitaji kuandaliwa. So unafika tu hiyo siku moja tu kuanza kushuti na kesho kesho kutwa unatoa kwenye YouTube, itakuwa kama kazi yani haina ubora kivile sana, unaona. So wasanii tujitahidi, watu ambao wanaotusimamia tuweze kufanya hizi kazi kwa ubora. Nadhani tukishafanya kwa ubora, basi tutafika huko gisa kwenye tunatakiwa kufika.
Okay, na kwa hapa Marekani zaidi kwenye tasnia unaoifanya, ni wasanii gani ambao wago unawaangalia na maybe unawishi siku moja mshirikiane kufanya kazi kwa pamoja, na unaangalia kweli huyu tukifanya kazi lazima tuue huyu?
Kwa wasanii ambao sijafanya nao kazi, waga naangalia wasanii wengi tu, lakini kwa wasanii ambao sijafanya nao kazi, sidhani kama kuna msanii ambaye kwa sasa hivi sidhani kama kuna msanii ambaye ninaweza fanya naye kazi alafu hiyo kazi kanani ikawa juu kivile.
Yeah. Ikawa kubwa, labda ikawa kubwa zaidi.
Hakuna msanii yote. Labda kuna msanii ambaye nilifanya naye zamani, naye ni Mam J, nilifanya naye kazi. Yeah. Lakini kwa sasa hivi sidhani kama kuna msanii yoyote ambaye naweza fanya naye kazi alafu hiyo kazi ikaja kuwa kubwa. Sidhani kama huyo msanii yupo.
Okay. Yes, na wewe kama wewe mipango yako iko vipi sasa ili kuendelea kupiga hatua kwenye upande wa movie?
Yeah.
Plani ziko vipi, mipangilio ya kikazi, watu wategemee nini zaidi sana wale wanaofuatilia movie zenu?
I say katika mwaka huu mimi nimejipanga kitofauti kabisa na jinsi ambavyo watu wamenizoea. Ni kwamba mwaka huu nina filamu ambayo nimemaliza kushuti na mpenzi wangu hapa, na hiyo filamu nafikiri by mwezi wa 8 au wa 9 hivi itakuwa ipo tayari.
Mpenzi wako nani?
Yes, ipo
Mpenzi wako Recho?
ambaye anaifahamika.
Oh, okay.
Yes. Yeah, so hiyo filamu ipo, ndo inapikwa, yani ndo inamalizwa malizwa sasa kuwekwa zile manjonjo sasa. And pia nina mpango wa kuchukua msanii wa hapa hapa tu Marekani, sio wetu wa jamii hii yetu ya nani ya Kibembe, but ni msanii tu mwingine tu mkubwa tu ambaye anafahamika duniani. Ya huyo nina mpango wa kufanya naye kazi, japokuwa sitataja jina lake hapa sasa hivi. Nafikiri mtakuja tu kuona tu kwenye kazi tu. Kwa hiyo mipango ni mengi tu sana tu, and sitaki kuweza kuweka mambo yote hadharani hapa, maana tutakuwa kama wenye mshajua kila kitu. So mambo ni surprise. Yeah, kitu kinakuja surprise.
Okay, na kimtandao zaidi sasa, unaweza ukazungumziaje Neli wangu? Kwa sababu naonaga mara nyingi waga ana support kazi zako, anafuatilia kazi zako kwa mazuri, kwa mabaya. Wewe kama wewe unakuwa unajifeel aje ukiona vitu kama vile kwenye page yake, unaweza ukazungumza kitu gani?
Neli wangu namchukulia ni mtu ambaye anasapoti kazi, lakini anasapoti kazi kwa njia ya kuponda kazi. Yeah, anaponda kazi.
Lakini pia ni mtu ambaye yani simuamini kivile sana.
Yeah.
Simuamini kivile sana, maana ni kwamba simuamini, na hii nikisema kwamba simuamini ni kuhusiana na mambo ambayo anakuwaga anaposti, yani kwa gisi venye yupo, na hii imekuja hapa hivi juzi juzi hapa kwenye msiba huu wa msanii ambaye alituacha, msanii wa gospel. Taarifa za kwanza ambazo niliona za msiba wa yule Saint Stefani nilienda kuona kwenye Instagram yake. Sasa katika ile hali mimi sikumwamini, kasema ah, huyu waga ana post post tu sana hivi, so siwezi kumwamini. Kwa sasa nilienda kuamini hizo taarifa kwenye nani, kwenye nyingine sasa TV ambayo iliposti sasa, unaona. Kwa ni mtu ambaye simwamini sana kivile, japokuwa anasapoti kazi,
Why haumwamini sasa? Kwa nini haumwamini yani? Shida nini? Kwa nini haumwamini?
Simwamini tu maana waga ana nani sana, yani ana sijui ana mitani mingi sana, yani anatania sana, unaona eh? Kwao ndo basi tena hivyo. Kwao hata taarifa zake ambazo hata akikuwa anazitoa hata kama zitakuwa za kweli, itabidi tena niweze kufuatilia tena kwenye baadhi ya mambo mengine au kwenye media zingine, ili niweze sasa kudhibitisha kama kweli amesema kweli, unaona. Kwao ya ndo hivyo, lakini ni mtu ambaye anasapoti vipaji, ninamappreciate sana na namwambia tu azidi tu kuendelea kuwa na moyo kama huo huo wa kusapoti vijana, lakini asikuwa anatupondaponda bana, maana sisi pia ni binadamu tunajisikia kwamba unajua tukikuwa tunafanya kazi sometimes tunapenda wale ambao tunawafikishia kazi waweze kutuambia hata neno la faraja, unaona. Lakini unajikuta kwake yeye ni kuponda asubuhi mpaka usiku. Sasa hapo unajikuta sisi wenyewe tena tunakatishwa tamaa. So ingekuwa heri anasapoti kazi na akiona kwamba kazi msanii amejitahidi, amefanya kazi kubwa, basi at least anasema kweli hapa hivi nakupongeza, and ufanye next time ufanye hivi na hivi. Yeah.
Yes, na labda ungepewa nafasi ya kubadilisha kitu chochote kwenye mitandao ya jamii ambacho unakionaga, alafu wago unatamani hiki kitu kingebadilika hivi, kingekaa hivi, basi mambo yangekuwa fresh. Ungebadilisha kitu gani kwenye mitandao ya kijamii?
Kubadilisha kitu kwenye mitandao ya kijamii
Yeah, kubadilisha kitu au mtandao labda yoyote ambao maybe una ningesema mimi ingekuwa mimi ndo mwenye hii mitandao, labda mtandao fulani ningeuondoa kabisa kwenye mitandao kabisa, au ningebadilisha hichi kitu kwa ajili waga sitaki ukiona nini na nini, mambo kama
Kwa kweli kubadilisha chochote kwenye mitandao ya kijamii
yeah.
nadhani hamna chochote cha kuweza kubadilisha, maana mitandao ya kijamii ndo ambayo inayotuweka kuwa yani tunaonekana. Bila mitandao ya kijamii nafikiri hata mimi nisingefahamika, unaona. Kwa sasa hivi mitandao ya kijamii ndo ambayo ina play part kubwa sana kwa kuweza kutembeza kazi zetu, unaona. Kwa hiyo labda tu kusema tu unaweza kushauri waongeze mambo baadhi, lakini wasipunguze. Ya waongeze namna gisi gani ya kazi zinaweza kuwa zinafikia watu na watu pia kuweza kupata hizo kazi kwa uharaka. Yeah. Yaani wanaongeza mambo mengine mengine huko, lakini kupunguza nadhani hapana, wasipunguze, tuendelee kuwa na kasi kama hii, spidi kama hii hivi. Iko sawa.
Yes, asante sana brother kwa muda wako, asante sana. Anaitwa Alenga the Great, mwigizaji ambaye anafanya vizuri upande wa hapa Marekani. So anafanya vizuri sana upande huo wa movie pia. Endelea kusubscribe, kusupport, utakuwa umetisha sana. Yes brother, neno lako la mwisho kabisa ambalo labda unatamani kushare na mafansi wako na wadau mbalimbali ambao wanaendelea kufuatilia na kufuatilia tasnia nzima ya movie, na maybe kingine ambacho labda ungetamani kuongea ambacho sijabahatika kukuuliza.
Yes. Ni kwamba mimi ni naitwa Alenga the Great na mimi ni msanii wa maigizo hapa Marekani, na hivyo nahitaji support yenu. Mimi bila nyinyi basi mimi si chochote. Kwa hiyo nahitaji tu muende tu mkasubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Alenga the Great Films, na pia mnifollow kwenye Instagram yangu ya Alenga the Great na pia Alenga the Great Films. Na kama mna maoni, mna comments zozote za kuweza kuniambia, basi mimi niko 24/7 free kuweza kupokea hayo maoni, kuweza kusikiliza ma idea, na tashukuru sana kwa kuweza kunipatia hizo ma comments, maana naamini idea huwaga zinajengwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nikipatiwa hizo idea na mimi mwenyewe naenda kuzifanyia kazi. So nashukuruni sana kwa support zenu ambazo mnazidi kunipatia mimi kijana wenu. Yeah, and asanteni sana tu.
Yes, sitakuacha uondoke, japokuwa muda wetu ndio hivyo natutupa.
Yep.
Neno moja kwa vijana kuhusiana na vifo vinavyoendelea hapa Marekani, una neno gani wewe kama upande wako? Yapi maoni yako?
Yeah, swali nzuri sana hilo, na nafikiri hili swala limekuwa ni gumzo sasa hivi. Yani hatupiti wiki moja tunapoteza tu vijana, unaona, na hili ni swala ambalo sio la kawaida. Mengi yashasemwa sana kwenye mitandao ya kijamii, mara oh, eti wazee hivi na hivi, mara vijana hivi na hivi. Lakini mimi ambacho tu tutakachosema tu kitu kimoja ni kwamba kwa haya mambo yote ambayo yanapitikana, itakuwa kuna mambo mawili, kuna mambo mawili. Itakuwa either kuna sisi vijana tumeenda kuchokoza sehemu, yani tumeenda kuchukua kitu sehemu au kuchokoza sehemu fulani. Cha pili ni kwamba either kuna vitu huko au kuna watu huko wamekuja kuchokoza sisi, unaona. Kwa hiyo ni sisi sasa vijana kuweza kutathmini upande upi ndo ambao tumeegemea. Ni sisi ndo tumeenda kuchokozana au wao ndo wamekuja kuchokoza sisi. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapo. Ni sisi vijana kukaa chini kuweza kutathmini, kuweza kujadiliana, haya mambo yanatokea kwa nini hivi na hivi, tutafanya aje ili kuweza kutokomeza haya mambo, unaona. Kwa hiyo vijana ndo hivyo tu, tukuje pamoja tujadiliane na tuweze kuja na sauti moja ili kuweza kutokomeza haya mambo, maana haya mambo yashakuwa ni too much. Yeah, kwa hiyo kupoteza vijana hivi ni yani sio jambo la kawaida, unaona, pia linatuumiza sana. Na ukiona tena vijana ambao wanaopotea ni wale ambao wana nguvu kazi, ni vijana ambao bado wana uwezo wa kufanya mambo, Vijana ambao wanaoangaliwa, vijana ambao ni kioo cha jamii. So unajikuta hapo hivyo tunapoteza taifa la kesho, unaona. So mimi na shauri tu viongozi wetu wa masteti, viongozi wa Bondo walete vijana pamoja ili tuweze kuzungumzia hili jambo, wasilikalie kimya, maana wanavyozidi kulikalia kimya na ndio tunazidi kupoteza vijana hivi. So ndo hivyo, na niseme kwamba watu tusikue na ile swala la kulaumu eti wazee hivi na hivi. Hapana, tusilaumu. Kitu ambacho tu tutakachosema tu ni kwamba tukuje tu pamoja vijana tuweze kutokomeza haya mambo, maana ni mambo ambayo yanatutesa sana sisi vijana. Ndo hivyo tu.
Yes, niseme asante sana kwa muda wako brother. Tume open mic za Didas TV, tumepiga story nzuri sana, tumezungumza na mashabiki wako na watazamaji pia wa Didas TV. Endelea kutufollow, kutufuatilia kwa update nyingi kibao. Asante bro, na uwe na siku njema.
Asante sana, nimeshukuru sana kwa interview hii.